Tunajisalimisha kwako, useme na sisi tusikilize, katika jina la Yesu Kristo, amina. Tunapokwenda tukimtumaini Yesu, kuna mambo machache ambayo ninatamani tuyatazame mchana huu. Wafilipi 4:6 na 7. Wafilipi 4:6 na 7. Wafilipi 4:6 na 7. Tutasoma na mtu mmoja tusomee hapo Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6 na ule mstari wa 7. Soma sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na mstari wa 7.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7.
Aha.
Biblia inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Sawa. Sawa.
Fungu la 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Sawa. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kufanya nini? Na kuomba, pamoja na kufanya nini? Na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu azijulikane na Mungu. Nitamwambia Yesu Mwokozi
shida zangu sitanyamaza, kwenye shida atanisaidia, anipenda anijali.
Nitamwambia Yesu Mwokozi, sitasumbuka peke yangu. Nitamwambia Yesu Mwokozi, Yesu atanisaidia. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Ajue Mungu. Haja ya familia yako ajue Mungu. Hakuna kingine Mungu anachotamani mchana wa leo, ni haja yangu na ijulikane na nani? Na Mungu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote. Alishasema anajua hatuwezi kufanya neno lolote bila yeye. Anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Nani anajua hitaji ulilo nalo? Ni nani anajua maumivu ulio nayo? Ni nani anajua jaribu unalopitia? Ni nani umemwambia kile kinachokusumbua? Ni nani anajua machungu yako? Nani anajua? Ni kweli kuna watu wanajua, maana uliwapa muda wako, ila nataka nikwambie mchana wa leo, Zako ajue Mungu. Umechoka, je, umesumbuka? Mwambie Yesu sumbuko lako kwa lia yapitayo, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama ye. Mwambie Yesu pekee. Yesu ajue. Nataka niwaambie kwamba ni kwa nini Mungu anasema msijisumbue. Anajua tunavyohangaika. Anajua tulivyo na muda wa kujieleza kwa watu. Anajua tulivyo na muda wa kuwaeleza wazazi. Fikiria muda unaotumia kwenda kueleza changamoto kwa rafiki yako, unavyokaa naye masaa mawili, unamweleza, anakusikiliza, analia na machozi mbele yako. Ninataka nikwambie, inaweza isilete tofauti, lakini kwa Yesu dakika 10 za kumwambia zinaleta tofauti katika maisha yako. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie. Inawezekana ukatumia muda wa kukaa vikao vingi vya kutafuta namna ya kupata mirathi yako. Unaweza ukatafuta muda kutafuta wakili, itakuchukua muda mrefu sana. Wakili atakusikiliza kesi yako, mwisho atakwambia nipe muda na mimi nitafute mbinu. Ila Yesu akisikia anasema mkiwa katika kuomba nitajibu. Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Ananihurumia anavyoona nilivyo na ujasiri wa kwenda katika ofisi za watu wengi na kuweka mafaili katika meza za watu. Barua zangu ziko kwenye meza za watu. Faili la kesi yako liko kwa meza ya mtendaji wa kata, kwa hakimu fulani. Lakini nataka nikwambie, peleka faili lako kwa Yesu, usijisumbue. Yuko Yesu anayeweza kukusaidia. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Haja zenu na zijulikane na nini? Na Mungu. Kitabu cha Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Fungua pamoja nami katika Luka sura ya 18. Utashangaa sana kuona hii. Luka sura ya 18.
Luka.
Ninakualika usome pamoja nami ukifuatisha kwa karibu sana. Sura ya 18 kuanzia fungu la 35. Ikawa alipokaribia wapi?
Yeriko.
Luka 18:35. Ikawa alipokaribia wapi wanakambi?
Yeriko.
Mtu mmoja wa namna gani ameketi kando ya nini?
Kipofu ya njia, sadaka.
Akiomba nini? Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Wakamwambiaje?
Yesu wa Nazareti anapita, akapiga kelele.
Anafanya nini? Alafu akapiga kelele, akapiga kelele. Watu wengine walipopita alinyamaza. Aliposikia ni Yesu akapiga kelele. Alikuwa akiomba sadaka. Huyu alikuwa ni ombaomba. Alijifunza kuomba na alijua haja zake, wanajua wengi. Wapita njia walipita wanajua huyu ni ombaomba. Wapita njia walipita wanajua huyu haoni, hawezi kufanya kazi yoyote. Ngoja nikwambie, ndugu zake walipita mara kadhaa wakamkuta anaomba sadaka. Lakini nataka nikwambie, siku moja aliposikia kelele hakujua kwa nini hawanisaidii, wala haikuwa hoja yake. Angeliweza kuuliza, jamani, hawa wanaopita wanajua niko hapa? Angeweza kuuliza, mbona kelele ni nyingi na sipati pesa? Anauliza tu, hizi kelele ni za nini? Kuna nini? Watu wakamwambia Yesu anapita.
Yesu anafanya nini? Anapita. Ngoja nikuulize, kwani Yesu kupita ilimaanisha nini kwake hata hivyo? Kwani hawa wengine na wao si wanapita? Na hata hivyo ngoja nikupe siri, watu walielewa ya kwamba huu mkutano, huu msafara wa leo una tofauti, maana ni wa Yesu. Inaonekana hata aliyejibu alijua mada ya msafara. Yaani ni sawa na kumuuliza mtu anayepita hapo nje, anauliza hapa ndani, anasema kuna nini? Alafu mwanakambi mmoja ajibu anasema Yesu anafundisha. Hivi mnaelewa? Na yeye aliposikia ya kwamba ni Yesu anapita, anapita Yesu, alishasikia habari zake. Anajua Yesu anapopita anaponya watu. Anajua Yesu akipita anabariki. Anajua Yesu akipita anaokoa. Anajua Yesu akipita anahuisha matumaini yaliyopotea. Ninataka nikwambie, hata katika kambi la Mombo ninakupa habari, Yesu hapiti, amekambika pamoja na watu wake. Yuko mahali hapa. Haja yako ajue Yesu. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Alipojua, hey, nataka nikwambie, kuna watu maisha yao sio ya hapo walipo. Huyu mwanamume ninamtazama, natamani hata nikienda mbinguni nimuone. Nitatumia dakika chache kukaa naye nipate uzoefu fulani kutoka kwake. Mwana amekaa muda wote chini anaomba, lakini kumbe wakati amekaa chini anaomba, analijua hitaji lake. Anajua mimi sihitaji pesa za watu. Anajua. Na saa imefika, anasikia Yesu anapita, akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu. Yesu akasema mwiteni, mwiteni. Biblia inasema kelele ziliposikika, kuna watu walijifanya ni wakaribu sana na Yesu. Wakasema usimsumbue mwalimu, usimsumbue mwalimu. Yesu akamwambia mwiteni. Nataka nikwambie hii kitu ni ajabu sana. Mimi ninaamini waliokuwa karibu wakamnyamazisha ndio waliomtia moyo. Jipe moyo, anakuita. Unajua wanadamu hawatabiriki. Hawatabiriki kabisa. Yaani ni hawa hawa, kwa sababu amesikia tu sauti anasema sasa ngoja nigeuke upande wa Mwokozi. Jipe moyo, anafanya nini? Anakuita. Na nataka nikupe siri, wewe usihangaike. Ndio maana nakwambia wewe unapata shida kwa wanafiki waliopo kanisani. Acha wawepo, wakikukatisha tamaa songa mbele. Wakitamka maneno ya matumaini, hata kama ni ya kinafiki, ni ya matumaini, yachukue.
Amen.
Chukua kilicho chema, nenda kwa Yesu. Jamaa akasema haijalishi kama hawa hawa ndio wananiambia jipe moyo, ninaenda. Na Yesu alipomwona alikuwa na swali moja, unataka nikufanyie nini? Nataka nikupe habari njema. Kati ya watu ambao Yesu aliwatendea muujiza zama hizo katika Biblia, aliyeonekana kuelewa hitaji lake la haraka ni yule kipofu. Alipoulizwa hakueleza historia yake, alisema nipate kuona. Jamani, Bwana asifiwe. Nipate kufanya nini? Kuona. Ombi la maana sana, ombi la maana mno, nipate kuona, nipate kuona. Na ni kama akili yake ilikuwa nzima kuliko miguu yake, ilikuwa nzima kuliko hata macho yake. Maana anajua, anasema nipate kuona, nipate tu kuona. Maana alishawaza hivi, kwa nini nakaa hapa chini watu hawanipi kazi? Ni kwa kuwa mimi sioni. Nikiona watanipa kazi. Ni kwa nini niko hapa? Ni kwa sababu Siri, baadhi yetu tuko hapo tulipo maana hatuoni. Ajabu ni hii, mazingira yale yale unayopambana na biashara ile ile unayopambana nayo, mawazo ulio nayo ya siku zote ya biashara, yaani haujawahi kuona una wazo zuri sana la biashara, wazo zuri sana, alafu wewe unabaki unawaza. Kuna watu wanakuja wanapita wanafanya miaka mitatu minne, unamkuta mtu wazo lako analiishi, ana biashara kubwa, na ukipita hapo unakopa kopa. Hamjawahi kuona? Hamjawahi kuona watu wanaokuja kwenye mazingira tunayoishi sisi ambayo tunalalamika sio mazuri, alafu watu wanakuja wanaona fursa, wanafanikiwa, tumekaa. Ngoja nikupe siri, ni Yesu tu akishughulika na macho yetu. Yesu tu. Yesu tu akishughulika na macho yangu nitaona. Ngoja nikwambie, hauhitaji fedha mahali ulipo, unahitaji macho.
Amen.
Wenye macho wanajua kuziona fedha zilipo hata kama hawana mitaji. Haujawahi kuona wenye macho wanaenda tu na business idea na wanapata hela? Yaani mtu anaenda na wazo tu kwa tajiri mmoja, anamwambia bwana, ukifanya 1 2 3 4 unapata pesa kutoka kwenye biashara. Tajiri anasema mimi sijui kufanya hicho kitu ila nina hela. Chukua hela ukafanya. Mmekaa naye hapo, ameona fursa, wewe umebaki unashangaa. Mko hapo mnaimba kwaya wote, mwenzako ameona mke ameoa, wewe ukiulizwa unasema sijafanya nini? Sijaona. Kanisa ni hili hili, lakini wako vijana wako ukiwauliza siku zote pastor wanasema hawajafanya nini? Hawajaona. Macho yasipofumbuliwa hawataona. Hawawezi kuona. Ninataka nikwambie watu wa Mungu mchana wa leo, Bwana na afungue macho yangu na macho yako katika jina la Yesu. Afungue macho tuone, afungue macho tuone matumaini badala ya kushindwa, afungue macho tuone ulinzi badala ya vitisho, afungue macho tuone. Wakati fulani nilitiwa moyo sana wakati Elisha, hivi ni Elisha au ni Elia? Hivi atakuwa ni Elisha au ni Elia? Nini watu wa Bwana? Ni Elisha. Elisha amefanya kazi njema sana. Kazi imefanyika vizuri mno. Jeshi limekuja kubwa juu yake. Limekuja kumtafuta. Na yupo Gehazi ndani, anatazama tazama, asubuhi anatoka anaangalia. Anamwambia ole wetu bwana wangu. Jeshi kubwa mno limefanya nini? Elisha anamwambia nini? Anasema uko nje mzee, hapafanyi nini? Hapafai. Elisha ashughuliki na jeshi. Anaenda anatazama juu, anasema Bwana, mfumbue macho aone. Jamani, Bwana asifiwe. Mfumbue macho afanye nini? Aone. Biblia inasema akafumbuliwa macho akaona. Akaona lilipoishiria jeshi lililowazunguka ambao ni maadui. Akaona magari ambayo hajawahi kuyaona kwa jeshi lolote duniani. Farasi wa vita ambao hawajawahi kuonekana, malaika wametanda. Elisha akamwambia jambo moja, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa adui. Fumbuliwa macho uone. Wewe ambaye maisha yako yamejaa mashaka na wasiwasi, ufumbuliwe macho uone walio upande wako ni wengi. Nataka nikwambie unalindwa mno kuliko unavyofikiri. Haujui tu kila ukipanda basi kuna malaika ameelekezwa, mtunze afike salama. Hata hivyo usipige tu mahesabu ya hesabu za kuzidisha, hata sio za kuzidisha pasta, za kujumlisha na kutoa. Shetani alipoanguka akaangusha theluthi moja, zilizobaki waaminifu akabaki theluthi mbili. Theluthi mbili na moja, wapi ni wengi? Malaika waaminifu waliobaki kwa Mungu ni wengi mno, ni wengi sana. Walio upande wetu ni wengi. Nataka nikutie moyo wewe mama ambaye kila unachogusa unaogopa, kila biashara ukigusa unaogopa. Nataka nikwambie hivi, una habari kuna watu wanazeeka wakiwa wanajaribisha biashara. Yaani atazeeka kazi yake ni kujaribisha nini? Kama historia yake ingesoma vizuri siku ya msiba wake, wakasoma biashara alizofanya.
Lakini atakufa maskini, maisha yake yote ametumia kujaribu. Bwana akufumbue macho uone. Muda hautoshi. Hebu twende katika kitabu cha Wafalme. Ninakualika katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza 3:5.
5.
Fungua Biblia yako. Hakuna aliyeitwa kukusomea Biblia. Fungua Biblia yako. Wafalme wa Kwanza 3 ngapi? 5. 3:5, kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Nisome tu kuanzia fungu la 4. Biblia inasema basi mfalme akaenda wapi jamani?
Gibeon.
Alienda mahali panaitwaje?
Gibeon.
Ili afanye nini?
Atoe
Kwa sababu gani?
kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo
Mahali pa juu palipo pangapi?
pakuu.
Nataka nikwambie jambo dogo tu kwanza. Unapotaka kutoa sadaka, jiulize unaitoa wapi ili iwe na impact. Alichagua mahali pa juu palipo pakuu, akasema hapo ndipo nitatolea sadaka. Nenda kasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 12 utaona vizuri. Anasema hata hivyo ujihadhari sana, usitoe sadaka yako mahali popote unapopaona. Maana hata hivyo sadaka lazima iwe na uhusiano na moyo wa mtu. Mungu hajawahi kupokea sadaka ya mtu ambaye moyo wake haujatolewa kwanza kwa Mungu. Kwa hiyo anasema mfalme akatoa sadaka mahali pa wapi jamani? Pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka ngapi?
1000
Za kufanya nini?
za kuteketezwa na madhabahu.
Juu ya nini? Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambiaje?
Omba utakalo nikupe.
Hivi mnaelewa? Akatoa sadaka 1000. Mungu akaja usiku akamwamsha Sulemani, akamwambia omba utakalo nikupe. Hivi kwa nini Mungu asingekuja usiku wa jana kabla ya huu kwa Sulemani? Kwa nini Mungu asingekuja juma lililopita kabla ya juma hili wakati anazungumza na Sulemani? Biblia inasema akatoa sadaka 1000. Alafu Mungu akaja usiku anamwambia huwezi kulala. Yaani utoe sadaka zile alafu ulale usiku. Niulize swali, ulishawahi kupewa zawadi ukaogopa? Nilipewa zawadi na binti. Na ni binti ambaye alienda sokoni akafungasha mfuko mkubwa wa zawadi uliojaa vitu vingi. Hapo kuna soksi pasta, hapo kuna mashati, hapo kuna tisheti, hapo kuna vitu vidogo vidogo vya kula, hapo kuna lotion, hapo kuna nini. Akaleta, na sio barabarani, ni nyumbani. Hivi mnaelewa? Na alipokuja nyumbani akamkuta dada yangu, akamkuta na mama, na akawaambia nimemfuata Allen. Kwa hiyo nikapigiwa simu. Nilikuwa kwenye shughuli, nikapigiwa simu nikaambiwa njoo nyumbani una nini? Ugeni. Nikatoka nikaja nyumbani. Nikaacha shughuli nikaja nyumbani. Nilipokuja tukasalimiana hapo na nini, tukakaa sebuleni. Na wazazi bwana hawa waliposoma ile picha ilipokaa pale, nikaona tu naachwa peke yangu. Nikaona huyo dada ameondoka, huyo ninaona mama naye amefanya nini? Ni kama kila mmoja leo bwana, sasa utajua na nini? Sasa ule mfuko mzuri ukafunguliwa, vikaanza kutolewa vitu.
Nikatazama pairs of socks, nikaona kuna perfume, nikaona kuna lotion, nikaona kuna t-shirt, kuna mashati. Sasa nikabaki nimetoa macho kwamba hiki ni nini tena, kinatokea wapi? Nyumbani. Baadaye akaniambia nimekuletea zawadi. Nikamwambia siwezi kuzipokea. Nikamwambia siwezi. Nikamwambia ni nyingi mno, siwezi kupokea, unisamehe. Ya wengine mtafikiria kwamba ulifanya kitu kibaya, lakini nilijisikia kulemewa. Zile zawadi zilikuwa na ujumbe mzito mno. Yaani ukipokea likafuata ombi lingine, unafanyaje? Sijui kama mnanielewa. Yaani unaanzaje sasa? Alafu utaanza kujikuta mwili wako mzima ni zawadi. Yaani ukivaa soksi ni zawadi za mtu, ukivaa, alafu sasa amekutumia ujumbe unaoleta agenda ya pili, unafanyaje? Nikamwambia ni nyingi sana, sitapokea. Hakuna siku iliyokuwa mbaya kwangu kama hiyo. Kilichofuata ni kilio, ni kama kulikuwa na jambo limetokea la msiba. Sasa hiyo sasa kwenye kilio sasa ikabidi ndugu wafanye nini? Warudi sasa waje kwamba jamani kulikoni. Waliporudi na mimi nikateke advantage nikatoka kwa heri. Usiniulize, ni kwa sababu nataka nikwambie jambo moja. Kuna aina ya zawadi zikitolewa zinasema, zinadai mwitikio. Yaani zawadi nyingine zikitolewa ukishazipokea unajua kinachofuata. Sinaelewa. Si kuna saa unaolewa tu kwa sababu kuna vitu vya watu vingi ulishachukua. Yaani kuna madhaifu mengi umeona, lakini ukipiga mahesabu ya madhaifu upande huu na ukashusha balance sheet upande huu, unajikuta huku mahesabu yamelemea mno. Mwisho unasema sasa hili deni ni kubwa sana, Bwana atatusaidia mbele ya nini? Lakini umefanya kwa sababu ya zawadi. Zawadi inayolemea inauliza. Na ndio maana Mungu anakuja kwa Sulemani, umenipa ng'ombe 1000, unataka nini? Huwezi kulala Sulemani. Amka uniambie unataka nikupe nini? Wapewe nafasi hawa Waebrania walioko hapa, unataka nikupe nini? Ai. Kuna watu wangeomba pesa za watu zote zihamishwe kwao. Yaani hapa hapa kabisa. Kuna mtu anasema Mungu, mimi nikiamka asubuhi naomba niwe Samia wa hili taifa. Lakini Sulemani ni wa ajabu sana. Anasema nipe akili. Nipe nini? Akili. Nipe hekima. Na anasema Bwana, umenipa taifa hili kubwa ambalo ni upendeleo umempa baba yangu Daudi. Mimi sijui hata namna ya kuingia na kutoka mbele ya watu hawa. Ninaomba nipe hekima ya namna ya kuwaongoza. Jamani, Bwana asifiwe. Wewe ungeomba nini? Ungeomba nini? Baadaye Mungu anakuja anamwambia, sikiliza Sulemani, nilidhani ungeomba maadui zako wawe chini yako. Nilijua ungeomba hilo. Nilijua ungeomba mali na nini, nilijua ungeomba, lakini kwa kuwa umeomba akili, Biblia inaripoti jambo hili likawa jema machoni pa Bwana kwamba aliliomba. Mungu akamwambia, kabla yako hakuna aliyewahi kuwa na hiki ninachotaka kukupa, ila hata baada yako wewe hakuna atakayekuwa nacho. Kwa hiyo niko hapa kuripoti kwenu, tangu Adamu mpaka yule wa mwisho, dhambi itakapokomeshwa, Hakuna mwanadamu mwenye dhambi wa dunia hii atakayekuwa na hekima kama ya Sulemani, wala aliyewahi kuwa nayo. Maana Mungu alisema. Lakini akamwambia, ila pamoja na hayo nitakupa na utajiri. Bwana asifiwe. Pamoja na hayo nitakupa na utajiri. Kilichofanya Mungu afanye ni nini? Ni sadaka iliyotolewa, sadaka ya moyo, sadaka iliyotolewa ya agano la mtu na Mungu wake. Sulemani alikuwa anafanya agano na Bwana ya kwamba umenipa watu hawa na mimi siwezi kuwaongoza, natamani Bwana ufanye kazi hii pamoja nami, ninatamani nione ustawi wa taifa la Israeli. Lilikuwa ni agano la Sulemani na Mungu wake. Nataka nikutie moyo mchana wa leo, unafanya agano kwa sadaka ya namna gani? Inagusa nini? Ngoja nikupe siri. Hana aliomba akamwambia Mungu, nipe watoto, nipe watoto, nipe watoto. Mbingu zikanyamaza. Siku moja akapata akili, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitamtoa. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani akamwambia Mungu, sikiliza, nimekuletea sadaka zote hapa, hakuna iliyokupendeza, nitakupa mwanangu wa kwanza, nipe tu mtoto. Yaani ni kutoa ndipo unapokea. Na Biblia inasema Hana alipopata mtoto akampeleka kwa Bwana. Soma sura ya 3, baada ya sura ya 2 ni wimbo wa sifa, ombi la shukrani kwa Mungu la Hana. Sura ya 3 inasema Hana akapewa watoto wengine wa kike na wa nini. Kwa sababu gani? Amempa Mungu. Ngoja niwape siri. Kuna siri moja. Unaweza kusafisha vitu vyako ukampa Mungu, alafu utupu wako ukawa mahali pa Mungu kujaza. Hamjanielewa? Hamjaelewa? Unaweza ukatoa vyote ulivyo navyo ukampa Mungu ili umpe Mungu mahali patupu pa kuweka. Unaweza. Ukichagua hilo, linawezekana. Nataka niwaambie, linawezekana. Kuna vingi Mungu anafanya, linawezekana. Siku moja nilikuwa ngoja nisiwaambie, haina sababu ya kuambia, ila nataka niwaambie ni inawezekana. Sitoshe tu kuambia inafanya nini. Jamani, ninyi watu nataka kuambia inafanya nini? Inawezekana. Yaani fanya kitu kinachoweka deni kwa Mungu, kitu ambacho mbingu zikiona zinataka kuuliza, lakini huyu mama anataka nini? Kwani huyu mama anataka, ana nini nyuma yake anachokitaka? Na ngoja nikupe siri, haya hayafanywi kwa akili za mwanadamu, yanafanywa kwa imani. Miguu ya imani ndio itampeleka mtu kwenda kufanya kitu cha namna hii. Yesu amekaa mahali anatazama kwenye sanduku la hazina. Mama mmoja mjane akapita, ana pesa yake ndio imebaki nyumbani. Watu wanasema wanaenda kwenye ibada, watarudi nyumbani, wataendelea na mengine. Yeye anasema naenda kwenye ibada nikampe Mungu hii, atajua mwenyewe. Alipofika akatoa. Yesu alipoangalia akaiona. Unajua, ngoja niwape siri, kuna mengi sana hayakuandikwa kwenye Biblia, ila maisha ya huyu mama baada ya kutoa, kama yangeandikwa ingekuwa ni story nyingine, na kuhakikishia ingekuwa ni story nyingine. Ila yule mjane wa Sarepta, si mna habari zake? Amebakiwa na kaunga, anaokota kuni. Biblia ikazitaja kwa idadi. Kuni ngapi? Kuni mbili zinapika nini? Na akamwambia mtumishi wa Mungu, ninaenda kupika hiki, nile mimi na mwanangu tuishi. Tufanye nini? Alafu Elisha naye, unajua kuna vitu vya imani ni vya ajabu sana. Yaani uambiwe na mtu kwamba ana kitu cha kupika ufe, Alafu uamini Mungu aliyekuambia nenda Sarepta, kuna mama nimemwagiza akulishe. Hiyo nyumba kama ningekuwa mimi napita nasema sio hapa nilipoagizwa, ngoja niulizie nyumba inayofuata. Sijui kama mnaelewa. Huwezi ukauliza chakula kwa mjane alafu eti Mungu amekwambia nitakulisha. Hata hivyo ingetosha kumchobaki akila yeye atafanya nini? Kwa hiyo na mimi nikikaa kwenye hii nyumba kinachofuata ni nini? Ni kifo. Ila kwa neno la Bwana akamwambia, sikiliza mama, nenda unifanyie mimi kwanza. Hivi sijui kama mnaelewa. Nifanyie mimi kwanza, nifanye nini? Nifanyie mimi kwanza, nifanye nini? Alafu Mungu ameniambia. Hivi vitu ni vya ajabu sana. Wewe nenda nyumbani kwako, mke wako amepika chakula, amegawa chote, alafu ukija anakwambia Mungu aliniambia niwape watu. Wewe mama, toa vitu vya watu alafu useme Mungu amefanya nini? Amekwambia. Uone kitakachotokea kwa wanaume wa siku hizi. Akapika wakala. Elisha anamwambia sikiliza, Mungu ameniambia ya kwamba hana mpango wa kujaza unga kwako, wala yale mafuta, hana mpango wa kukupa dumu la mafuta. Utabaki na kachupa kako, utabaki na hako kachombo kaunga, ila ameniahidi havitaishi. Hamjaelewa? Na huo ndio muujiza mkubwa kuliko vingine vyote. Unajiuliza, mchungaji, unataka kusema nini? Ninataka nikwambie maana ya baraka za Mungu zikifunika maisha ya mtu. Baraka za Mungu zina maana kubwa sana. Inawezekana ya kwamba utatoa sadaka, wala sio ya kukuza sana biashara yako, ila ni ya kuilinda. Zaburi 55 anasema, wakusanyeni basi, nikusanyieni wacha Mungu waliofanya agano nami. Kwa nini? Kwa dhabihu. Sasa mchana wa leo, kama una jambo kabisa, na hapa ndipo ambapo tunahitaji kumwona Mungu kwa imani. Tunatamani tu kuyafungulia milango matendo ya imani. Jamani, sijui kama mnaelewa. Matendo ya imani yangelifunguliwa milango kwa watu wa Mungu, kanisa lingejaa shuhuda za matendo ya Mungu. Watu ambao hawafanikiwi kwa chochote kile, ila wakiona wanasema huu ni muujiza, huu ni muujiza kabisa. Na mchana wa leo nataka niwaambie, tunataka tuone miujiza ya Mungu. Na mimi nawaambia, Mungu mwenye neno hili la kweli, muumbaji wa mbingu na nchi, mmiliki wa vyote tulivyo navyo, atajidhihirisha kwetu mchana wa leo. Sasa utampa nini Mungu ili Mungu aseme hapana, huyu mama hajafanya kitu cha kawaida? Na ndio maana mimi pastor, umenisikia nikisema mimi sijui kama naweza nikawekewa goli la shukrani kwa Mungu. Sijui. Sijui. Nimetembea KCMC, pamekuwa kama nyumbani. Unafika unamwona mtu anafanyiwa dialysis kila wiki mara tatu mara nne, na kila anapoenda milioni inabaki KCMC. Nimekuta watu wanatumia kadawa kadogo, kachupa kadogo kadawa ya saratani kadogo kanauzwa milioni 4. Kadogo kako hivi, na kila baada ya mwezi unapaswa ukatumie hapa. Unatoa wapi? Unatoa wapi? Unampa nini Mungu? Hivi hata kama hizo sadaka angekuwa anasema tuzirundike hapa tuondoke tuziache, ingekuwa ni thamani kuziacha hapa hata kama zioze, kama ameagiza hivi, kwa yale anayotutendea. Uko hapa unapumua, unaishi, umemaliza mwaka hujalaza mgonjwa KCMC, utampa nini Mungu? Ni saa ya agano.